E bana, ukiingia Mwanza ni mji ambao umekaa na miamba, ni mji ambao una samaki, ni mji ambao una dagaa wabichi, ukitaka freshi, ukitaka kukaangwa, ndo Mwanza. Miamba iko hivi, unanielewa? Ni Mwanza ina miamba ya kutosha. Na mji wa Mwanza ukiingia lazima ufurahie kwanza upepo wake, hali ya hewa ilivyokaa. Bana, ukigeuka huku unatazama kuna migorofa hivi, ukigeuka huku unatazama kuna milima fulani hivi. Kuna baadhi ya mitaa ukipita ndani ya wenyeji wa Mwanza mnaelewa eh? Ukipita baadhi ya mitaa hivi una enjoy upepo ulivyo ndani ya Mwanza. Mwanza dagaa wazuri, Mwanza samaki wazuri, Mwanza una enjoy kuitambua Mwanza. Bana, kama uko mbali endelea kunifuatilia. Nini Mwanza? Mwanza kuna nini Mwanza? Mwanza imezalisha vipaji vya kila aina, vipaji vya kutosha. Yaani ukitaka wachekeshaji unawajua eh? Wachekeshaji wababe wababe wale ambao wako Mwanza, waigizaji wazuri Mwanza, waimbaji wa gospel, waimbaji wa bongo flava Mwanza. Mwanza kama Mwanza, hata wengine wako Dar lakini wanaijua Mwanza ni nini inafanya. Bana, endelea kunifuatilia, endelea kunifuatilia, tupakue vitu, tuwe pamoja au vipi? Naitwa MC Double D Inano. E bana, ukiwa ndani ya Mwanza kuna baadhi ya miji hivi imeizunguka Mwanza. Tukizungumzia Ukerewe wanaitambua Mwanza. E bana, kabla hujakimbia kwenda Geita pale Katoro pale wanaitambua Mwanza. Kabla hujaenda mbali, rudi Magu nyuma, kama unaitafuta Misungwi huko ndani wanaitambua Mwanza. Kwa hiyo Mwanza ni mji ambao umebeba vituo vingi pembeni ambavyo vinaweza kuizunguka mji wa Mwanza. Kama nilivyokuambia, ni mji ambao umebeba miamba, mji ambao umebeba mawe ya uhakika. E bana, ni mji ambao ukiutazama kwa haraka haraka, kama we ni mgeni umeingia, of course huwezi kujua ni vitu gani viko Mwanza, lakini ukitembezwa hivi ukazungushwa kwenye miamba miamba hivi, kuna vitu utaenjoy. Naomba tu niizungumzie Mwanza, lakini Mwanza naizungumzia kuna kitu ndani yake, na hicho kitu ninaamini msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, ukikifuatilia, oh, utaenjoy, utaenjoy sana, utaenjoy sana. Utaona okay, Mwanza kuna vitu. Mwanza bana inazalisha vipaji. Mwanza bana inazalisha ma MC. Mwanza bana inazalisha samaki. Mwanza bana inazalisha dagaa. Upo. Kuna samaki, kuna dagaa wabichi. Ya bana, kuna vitu yani ukienda ziwani ziwani kule utanielewa, yani utanielewa. Mwanza bana inazalisha waimbaji mpaka kinaeleweka Mwanza. Wewe sema tu Mwanza inatosha. Mwanza Jamkaya Wasukuma wako Mwanza, unakunywa maji unasinzia raha mstarehe, unajisikia burudani au vipi? E bana, unayenitazama, hii ni kwa mara nyingine nakuja na kuletea yani kitu ambacho kilikuwa kwenye maganda yake, kwenye maganda kimefunikwa. Sasa ninakileta official kwako, yani ni kwa mara ya kwanza najitokeza kama MC Double D Inano na kizindua kwenye maganda yake kiofficial.
Nipe moyo safi, nipe moyo safi niingie mbinguni. Baba nipe moyo safi, Baba niingie mbinguni. Nipe moyo safi, nipe moyo safi niingie mbinguni. Yesu nipe moyo safi, nifike paradiso. Nipe moyo safi,
Kuna uzinduzi mwanangu, sikiliza, kuna uzinduzi unakuja, bonge bonge la uzinduzi. Sasa Double D akipiga sahihi imetoka na lazima kitokee na kinakuwa na matokeo makubwa bana. Watu wanakuja wameng'aa, watu wamekuja wamependeza. Mimi kama Double D ulishaniona mahakimu wanavyofanya mahakamani, wakikamata lile rungu mwanangu anafanya.
nipe moyo safi, nipe moyo safi.
E bana, mtazamaji wangu, ninakuletea uzinduzi babu kubwa. Unajua babu kubwa eh? Ni uzinduzi huu umeandaliwa na dada yangu kipenzi, namkubali sana kwa sababu jina lake kwanza ni Nuru. Naelewa Nuru eh? Sasa nuru inapokuwa ndani ya maisha yako ni mwanga tosha kabisa.
Dada yetu huyu Nuru ametuandalia tamasha babu kubwa, na mimi MC nitakuwepo nikisababisha yale makubwa yasiyoweza kwa wanadamu kuwezekana, lakini kwetu na Mungu wetu anatusaidia yanawezekana. Uzinduzi huu utafanyika tarehe 29 mwezi wa 10 2023, ni kuanzia saa 8 mpaka saa 12:30 jioni. Utafanyika katika kanisa la EAGT PCB chini ya Mchungaji Baraka Muhanuka maeneo ya Buhongwa. Ebana, siku hiyo tutabahatika kuwa na waimbaji wa nyimbo za Injili, tutabahatika kuwa na wachekeshaji wa maeneo mbalimbali, na tutabahatika kuwa na kwaya mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Lakini siku hiyo tutabahatika kuwa na wahubiri, wachungaji, maskofu, wainjilisti, mitume na manabii watakuwepo kwenye tamasha. Na tuna watu kutoka mikoa mbalimbali. Tunaizungumzia Dar es Salaam, tunaizungumzia Singida, tunaizungumzia Morogoro, watakuja kwenye tamasha kwenye miamba ya Mwanza. Mwanza kimenuka. Yaani kama unajua kimenuka, yani kimeanzishwa Mwanza. Kuna tamasha babu kubwa. Ebana, Mungu alitupenda sisi na baada ya kutupenda akatuwekea kitu kinaitwa moyo safi. Ukishakuwa na moyo safi, njia yako ni nyeupe. Yaani wewe hata kwenda mbinguni mwanangu ni fasta. Unakuta pale dawati lako, sehemu yako ya kukaa iko fresh, unaelewa eh? Ni kwa sababu moyo wako uko safi. Sasa siku hiyo utamsikiliza dada Nuru Agostino akiachia kitu kinazungumzia mambo ya moyo safi. Moyo wako una nini? Nikuulize wewe mtazamaji wangu, moyo wako umejaza vitu gani? Hebu njoo uje uone, tukudadavulie, tukudadavulie, unaelewa eh? Ujue moyo wako umebeba vitu gani. Lakini natamani sana ungekuja kwenye hilo tamasha tukuambie moyo wako umebeba vitu gani. Yaweza kuwa unatembea unaishi, lakini uelewi moyo wako umebeba kitu gani. Moyo safi, natamani uwe na moyo safi. Sasa moyo mchafu bwana, nitakuja kukufafanulia umebeba vitu gani moyo mchafu. Sasa huyu dada yeye anakwambia anataka akupe njia ya kuweza kuishi kwenye maisha ya moyo safi. Na nielewa eh? Ndani yake kwenye moyo safi kuna vitu vingi sana vinavyokufanya ujue moyo una vitu gani. Uje kwenye tamasha ili uweze kuvibeba vitu safi. Nitakuwepo mzee wa kugonga mihuri. Ni uzinduzi mkubwa sana wa dada yetu Nuru Agostino Mkungile. Wow.